Utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Asubuhi moja njema tutamwona Yesu hewani, kuja kunichukua mimi na wewe kushiriki upendo. Itakuwa furaha iliyoje watakatifu watakapofufuka kuelekea kwenye yubile huko ng'ambo hewani. Lo, kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Punde tutawaona watakatifu wote huko wakifufuka kwa ajili ya ile yubile iliyo hapa mbele tu. Katika kufumba na kufumbua tutabadilishwa wote, watakatifu wote tulio hai tutabadilishwa kwenda kwenye yubile hiyo. Ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Tuliwazi hapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mbingu zitavuma, mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu. Pamoja nao mbinguni tutakuwa tukimwinua Kristo nyakati zote. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Hebu tumpigie makofi. Naweza kupata Bwana sifiwe kutoka kwenu usiku wa leo. Amina. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Ubeti wa tatu, tuliwaziapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mbingu zitavuma, mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu. Pamoja nao mbinguni tutakuwa tukimwinua Kristo nyakati zote. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Hebu tupige makofi kwa mara nyingine tena jioni ya leo.
Just let your mind start thinking about what that's really going to be like.
Hebu akili yako ianze kuwazia jinsi hilo kweli litakavyokuwa.
I can see lots of smiles on your face.
Naweza kuona tabasamu nyingi kwenye nyuso zenu.
Ain't that going to be great?
Je, hilo si litakuwa jambo kuu?
Oh, what?
Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Are you really looking
Je, kweli unalitazamia jambo hilo?
Oh, come, Lord Jesus.
Lo, asante Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I love you, Lord Jesus.
Nakupenda Bwana Yesu. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka. Lo, utukufu ulioje! Haleluya! Tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Ubeti wa tatu tena, tuliwaziapo hilo jeshi la mbinguni, tunaanza kuimba, tukiimba katika huyo Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo mbingu zitavuma, mamilioni huko wataungana katika wimbo wetu. Pamoja nao mbinguni tutakuwa tukimwinua Kristo nyakati zote. Lo, ni kuimba kulikoje na kupaza sauti Kwenye ile asubuhi yenye furaha sote tutakapofufuka, lo, utukufu ulioje! Haleluya, tutakapokutana na Mwokozi wetu mbarikiwa hewani. Amina. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Hebu tumpigie makofi mengi usiku wa leo. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Ain't nobody should be
Hakuna wawezao kuwa wenye furaha kuliko sisi tulivyo. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe.
Are you happy?
Je, unayo furaha kuwa mmoja wao? Amina.
Praise the
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the
Bwana sifiwe. Mwaweza kuketi.
Hey,
Amina.
I'm happy.
Ninayo furaha kuwa hapa usiku wa leo. Ninamuhisi Roho Mtakatifu. Najua yuko hapa kwa sababu yeye huishi papa hapa, anaishi papo hapo katika kila mmoja wenu.
Right there he lives.
Vijinga hivi vyote vya moto, lazima kitu fulani kitukie. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise
Jina la Bwana lihimidiwe.
Look at that fire.
Angalia moto huo ukiwaka, angalia inavyowaka. Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Trustees
Wadhamini bora wawashe kiyoyozi.
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe. Hakuna lililo kuu kuliko kuketi pamoja katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, kuwa katika uwepo huo alipo Roho Mtakatifu, kuwa tayari kuisikia sauti ya Mungu kwa ajili ya siku yetu, kuwa na ufunuo wa kujua kile tunachokijua. Lolote linaweza kutokea wakati wowote. Jina la Bwana lihimidiwe. Asante Bwana Yesu.
I missed you.
Niliwakosa, nimewakosa nyote wakati wa likizo. Natumai Bwana alikuwa pamoja nanyi, aliwapa wakati mzuri wa kupumzika na kutulia. Mlifurahia wenyewe, mlifanya hivyo pamoja na familia zetu na kuwa mbali kidogo, lakini hakuna kilicho bora kuliko kuwa pamoja na bibi harusi wa Yesu Kristo. Tutaishi milele pamoja, milele na milele, kila mmoja wenu. Hatutaruhusu yoyote kati yenu alikose hilo, hakuna hata mmoja wenu. La. Amina.
That goes for your kids.
Hiyo inawahusu watoto wako na wajukuu zako na wazazi wako, wote wanakuja.
They're coming. They're your inheritance.
Wao ni urithi wako.
Praise
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe. Ni ahadi iliyoje!
Praise the name.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
How great
Jinsi gani hilo lilivyo kuu!
Oh,
Oh, bibi harusi peke yake ndiye awezee kusema mambo haya. Kila mtu mwingine anaweza labda kuyashukuru au kuyasema, lakini inatokea kwetu sisi kwa sababu bibi harusi tunanena neno. Je, unajua kwa nini? Sisi ni neno. Amina.
Sorry.
Samahani.
Amen.
Amina. Mwaweza kuketi.
We're the Word.
Sisi ni neno.
Oh,
Lo, Mungu wangu.
I'm happy.
Ninayo furaha kuwa hapa usiku wa leo. Nina furaha kuwa tunaye mgeni usiku wa leo, ndugu George Yara kutoka Paraguay. Yeye ndiye msambazaji wetu kutoka Paraguay. Uko wapi ndugu George? Je, waweza kusimama ndugu George Yara? Mungu akubariki. Huyo ndiye msambazaji wetu kutoka Paraguay.
God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu Yara.
God bless you.
Mungu akubariki.
Oh, it's good to
Oh, ni vyema kuwa nyumbani mwa Bwana na pamoja na bibi harusi wake na kuwa mahali hapa. Karibuni katika kanisa ambalo Baba amelipa ufunuo wa kweli wa wakati huu wa mwisho.
And we're doing
Nasi tunafanya kile hasa nabii wa Mungu alichosema na alichotuambia tufanye. Alisema nini? Kaeni hapa na angalieni hili.
And what is
Na hili ni nini? Chakula kilichohifadhiwa kwenye kanda. Amina, hicho ndicho hili lilicho. Amina. Bwana sifiwe.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mweza kuketi. Je, si ni ajabu kuwa mtiifu kwa neno hilo, kufanya kile hasa ambacho neno hilo lilichotuambia tufanye? Yeye hakuacha nafasi ya kufurukutia. Bwana alimwambia nini katika ono hilo? Anasema, lete chakula. Alisema kihifadhi mle ndani. Alimpa hiyo mana iliyofichwa, chakula hicho kilichofichwa. Tazameni hili, alisema hiyo ndiyo njia pekee hicho kitawaweka hapa, nacho kimetuweka hapa kwa miaka 56. Amina, nacho kitaendelea kutuweka. Jina la Bwana lihimidiwe. Sikilizeni, anasema papa hapa, kadri ninavyojua ndipo mahali ninapoweza kuhubiri kwa uhuru zaidi kuliko ninavyoweza mahali pengine ulimwenguni. Kwa nini hapa? Anajibu hilo. Sikilizeni, atazungumza kuwahusu ninyi, atazungumza kuwahusu ninyi mnaosikiliza sasa kwenye kanda, kwenye mawasiliano haya ya simu sasa hivi. Sikilizeni, kwa sababu ya kundi namba moja la watu hapa wanaoamini na wana njaa na wangali wanashikilia. Hao ni sisi, tunaamini, tuna njaa. Sisi ndio kundi namba moja, nasi tungali tunashikilia. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Mwaweza kuketi. Atajisikia uhuru kuingia na kuzungumza nasi tena usiku wa leo. Atajisikia yuko nyumbani. Jina la Bwana lihimidiwe. Alisema zile ndoto zilizungumza jambo lile lile. Anasema ninajisikia nyumbani hapa. Sikilizeni, hapa ndipo panapofaa. Na kama ukiangalia ndoto zile zilizungumzia jambo lile lile. Unaona, palipo chakula. Unaona wapi chakula? Ni chakula gani hicho? Ujumbe huu, chakula kilichohifadhiwa. Alisema kilikuwa ni hicho. Alisema hilo tena na tena, naye akasema hivyo ndivyo hasa ndoto hizo zilivyosema. Alisema zilisema jambo lile lile. Kulikuwa na ndoto sita dhahiri za kufuatana, naye anasema basi hiyo hapo ya saba ilikuwa nini? Ono. Je, ndivyo alivyosema? Ndoto sita dhahiri na ono. Vema, enyi kanisa, alisema kwamba wakati ndoto ikithibitishwa sawasawa, naye akasema kufasiriwa, ilikuwa ni kitu gani? Ni sawa na ono. Kwa hiyo kulikuwa na maono saba dhahiri yakisema jambo lile lile, kaeni hapa. Baba alikuwa akimwambia bibi harusi wake hasa katika ujumbe huo nini cha kufanya. Kaeni hapa, sikilizeni chakula cha kondoo kilichohifadhiwa. Alisema jambo hilo kupitia ono kwa bibi harusi wake. Hakuna njia ya kuliepa. Alituambia nini hasa cha kufanya. Alisema ya kwamba wote katika kila mmoja ya ndoto hizo, alisema ile tafsiri yake, wote waliondoka, waliangalia kupitia kona ya jicho, wote walikuwa wamekwenda. Akasema ilikuwa ni kuelekea magharibi. Akasema nilimwambia kaa hapa, akasema tazama hili, usiondoke. Anasema lakini wote walianza kuondoka. Ono lilisema Eliya atazungumza hapa leo. Amina, ninaweza kulisema hilo usiku wa leo pia. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo angalieni hapa, angalieni hapa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mwaweza kuketi. Kwa ufunuo tunaliona, kwa ufunuo tunaliamini, na kwa ufunuo tunafanya kile hasa yeye alichotuambia tufanye. Kanisa zima limejengwa juu ya nini? Alisema ufunuo. Alisema ni bibi harusi wa Yesu Kristo peke yake ndiye angekuwa na huo ufunuo wa kweli. Hilo linapaswa kuichochea mioyo yetu zaidi ya kitu chochote kile. Tulikuwa tukizungumza tu huko nyuma, enyi watu mnapigwa. Napigwa sana, napigwa, lakini ninarudi nami najua kwa sababu nina ufunuo huo. Yeye hangenipa huo isipokuwa mimi nilikuwa ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo anapoanza kukupiga wewe, ushikilie tu ufunuo huo mbele yake na useme, la, mimi ni mtoto wa Mungu. Naye ametufunulia sisi kwamba tuko katika mapenzi yake makamilifu kwa sisi kufanya kile hasa tunachofanya. Na hivyo kama tuko hivyo, basi sisi ndio bibi harusi wake wa milele.
Sikilizeni hili likinena kuhusu ufunuo. Chochote cha milele hakijawa na mwanzo wala kuwa na mwisho. Hivyo ndivyo ambavyo hatuwezi kufa kamwe, kwa sababu tulikuwepo daima. Jina la Bwana lihimidiwe. Tu sehemu ya Mungu, uzao wa Mungu, na yeye ndiye kitu pekee cha milele kilichopo. Amina. Huwezi kufa kuliko Mungu awezavyo kufa, kwa sababu wewe u wa milele pamoja naye. Bwana sifiwe. Bibi harusi wa Yesu Kristo ni wa milele pamoja naye. Kwa hiyo tumetoka katika uumbaji, tunapitia kipindi hiki kifupi cha wakati, nasi tunarudi moja kwa moja tena, kwa sababu sisi tu mmoja naye, bibi harusi huyu akidhihirishwa tena katika Yesu Kristo. Tunaishi katika wakati ulio mkuu kuliko nyakati zote, Ndugu Branham alisema, kwa sababu ufunuo mkamilifu rasmi wa neno unafunuliwa sasa hivi. Haijawahi kufunuliwa hapo awali. Anasema kitabu cha Ufunuo, alisema kilikuwa ndicho kitabu kikuu zaidi cha Biblia nzima. Anasema kuna vitabu viwili ambavyo shetani anavichukia, Mwanzo na Ufunuo. Kimoja kinaelezea ni wapi anakotoka, wapi anakoelekea, lakini kinamuua. Lakini ni baraka jinsi gani kwa bibi harusi wa Yesu Kristo! Huo Ufunuo kiliandikwa na Mungu mwenyewe. Yeye alisema, anasema kwa sababu kilikuwa kitabu cha kinabii kilichoandikwa na Mungu, ulikuwa ni unabii, nacho kilifunuliwa, nacho kimefunuliwa tu, alisema, kwa tabaka fulani la watu. Sio kila mtu anayekipata hicho kitabu. Wao bado wangali wanashangaa huku na huku, na hicho ni nini, nacho kinamaanisha nini. Namaanisha baadhi yao unasema kuamini hilo, akimwelekeza ndugu Branham akisema vema, Yohana itakuwa alikula kitu fulani au kitu fulani cha namna nyingine. Hivyo ndivyo wao wanavyofikiri, lakini kwetu sisi ni ufunuo wa Yesu Kristo. Hilo lilifunuliwa kwetu kama ufunuo huo. Na huo ni ufunuo wa nani? Yesu Kristo. Ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa yeye Yesu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Sasa yeye alimwonyeshaje siri hizi zote kuu na mambo haya yote tunayojitayarisha kuyasoma na kuyaingilia? Yeye alimwonyeshaje Yohana mambo haya? Je, yeye alituma kundi la watu kwa namna fulani kumfunulia hayo yote? Sidhani yeye alifanya hivyo. Sidhani alifanya hivyo. Je, alimwambia moja kwa moja yeye mwenyewe? Je, Yesu alifanya hilo moja kwa moja kwake? Hapana. Akatuma kumwonyesha kwa mkono wa malaika wake mkuu. Lo! Jina la Bwana lihimidiwe. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha hili mtumwa wake Yohana. Nasi hatujui malaika huyo alikuwa nani. Biblia haisemi malaika huyo alikuwa nani, lakini tunajua alikuwa nabii, kwa sababu Biblia baadaye ilisema kwamba mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuyashuhudia mambo haya ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Alimtuma malaika wake kumshuhudia Yohana. Mungu habadilishi mpango wake wala yeye mwenyewe. Katika neno lake Mungu anayo njia ya kulifanya hilo. Aliandaa njia yake. Siri hizi kuu, zile siri kuu ambazo zilikuwa zimefichwa kutoka kwenye kile kitabu kikuu cha nyakati zote. Yeye alilifunuaje hilo? Alionyesha kwa Yohana, kwa malaika huyo mkuu ambaye alimtuma kwake. Yeye angeweza kulifanya hilo yeye mwenyewe. Ufunuo huo ulitolewa kutoka kwake yeye. Ndugu Branham anatuambia usiku wa leo, wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, yeye hata hakujua hilo. Lo, nilimsikia ndugu Branham akilisema hilo, nilikuwa kama wow, Yesu hakulijua. Anasema alipokufa na kwenda kuzimu na kupaa, ndipo Mungu akamfunulia wakati huo. Lo, hapo ndipo alipomfunulia, ndipo alipomfunulia, alilifunua akamwambia Yohana kwa mkono wa malaika wake. Kuna jambo fulani kuhusu huyu malaika wake. Anaendelea kumruhusu malaika wake kunena yote kwa niaba yake. Jina la Bwana lihimidiwe. Lo! Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana sifiwe.
Asante.
Isn't that wonderful?
Je, hilo si ni la ajabu?
God has a pattern. Brother Branham says he never changes.
Mungu anao mchoro. Ndugu Branham anasema yeye habadiliki kamwe, yeye habadilishi kamwe njia yake ya kufanya mambo.
He never changes his way that he does things. He always does it exactly the same.
Daima yeye anafanya vivyo hivyo, alifanya hivyo yeye mwenyewe.
He did it himself. He could have told John, but he didn't.
Yeye angeweza kumwambia Yohana, lakini hakumwambia, alimwonyesha akampa.
He signified it, give it to him. And he says, John, he says, none of the apostles or any of them, that they didn't have it.
Naye akasema, Yohana, hakuna hata mmoja wa mitume wala yeyote wao hakuwa nalo.
And how did he get that to them?
Naye alilifikishaje hilo kwao? Sasa Mungu alilifunuaje hilo kwa wakati huo wa mwisho?
Now, how did God reveal it to that end time? How did he do it? This great mystery.
Alilifanyaje hilo? Hii siri kuu alilifanyaje hilo?
How did he do it? He did it through that angel. He sent this mighty angel.
Alifanya hilo kupitia malaika huyo.
But to us in this end time, how did he say he would reveal it to us?
Alimtuma malaika huyo mwenye nguvu. Lakini kwetu sisi katika wakati huu wa mwisho, yeye alisema angetufunulia sisi hilo jinsi gani?
Now, he gave it to John by the angel.
Sasa alimpa hilo Yohana kupitia malaika wake, lakini yeye alisema angetufunulia sisi hilo vipi?
But how did he say he would reveal it to us? He said he would send another mighty angel in Revelations 10:7.
Alisema angetutumia malaika mwingine mwenye nguvu katika Ufunuo 10:7.
He says, and it will be a voice.
Anasema nako kutakuweko na sauti.
That voice.
Sauti hiyo.
Amen. And it will reveal to you all these mysteries.
Amina. Nayo hiyo itawafunulia siri hizi zote.
Now, all these mysteries, he didn't reveal it to Abraham.
Sasa siri hizi zote yeye hakumfunulia Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa rafiki yake.
Abraham was his friend. Always loved that.
Siku zote nilipenda jambo hilo, rafiki wa Ibrahimu.
A friend of Abraham. He even said, he goes, could I hide from Abraham, my friend, what I'm getting ready to do down in Sodom?
Hata yeye alisema, anaendelea, ningeweza kumficha Ibrahimu rafiki yangu yale ninayotayarisha kufanya huko Sodoma.
Can you imagine? He walked up in human flesh, he said.
Je, waweza kuwazia? Yeye alitembea katika mwili wa mwanadamu.
Eat with him, sat there with him. He says, eat that calf and drink that buttermilk and them corn cakes and sit there and eat with him.
Akasema kula pamoja naye, akaketi pale pamoja naye. Anasema kula ndama hiyo na kunywa maziwa hapo ya mtindi na hiyo mikate ya mahindi na kuketi pale na kula pamoja naye.
He said, I can't hide from my friend Abraham what I'm getting ready to do. He was a friend to God.
Alisema siwezi kumficha rafiki yangu Ibrahimu yale ninayojitayarisha kufanya.
I want to be a friend to God. Praise the name of the Lord.
Yeye alikuwa rafiki wa Mungu, mimi ninataka kuwa rafiki wa Mungu.
But guess what? He never revealed it to him.
Jina la Bwana lihimidiwe. Lakini unajua nini? Yeye hakumfunulia hilo kamwe.
He never told him. Nor did he reveal it to David, whom he loved like no other man.
Hakuwahi kumwambia wala hakumfunulia Daudi ambaye alimpenda kuliko mtu mwingine yeyote.
He loved David. He says David was a man after his own heart.
Yeye alimpenda Daudi. Anasema Daudi alikuwa mtu aupendezaye moyo wake.
He loved him. David, he just loved him. The way David worshiped him and loved him.
Alimpenda tu Daudi, alimpenda tu jinsi ambavyo Daudi alivyomwabudu na kumpenda, mtu anayeupendeza moyo wa Mungu.
A man after God's own heart. But he didn't reveal it to him.
Lakini yeye hakumfunulia hilo, hakumwambia, wala hakumfunulia hilo Musa.
He didn't tell him. Nor did he reveal it to Moses. Moses, the prophet of all prophets, that he loved so much that all the things that he did, the type of Christ, Moses was where he was.
Musa, nabii wa manabii wote, ambaye alipenda sana kwa mambo yote aliyofanya, mfano wa Kristo. Musa mahali alipokuwa, yeye hakumwambia wala alimficha hiyo siri, wala hakumwambia Yohana Mbatizaji.
He didn't tell him neither. He kept it a secret from him. Nor did he tell John the Baptist. He didn't reveal it to him.
Yeye hakumfunulia hilo.
Who was John the Baptist?
Yohana Mbatizaji alikuwa nani?
The greatest man born of a woman was John the Baptist.
Mtu mkuu aliyezaliwa na mwanamke alikuwa Yohana Mbatizaji.
That's what our Savior said that he was.
Hivyo ndivyo Mwokozi wetu alivyosema kwamba ndivyo alivyokuwa.
But did he reveal it to him?
Lakini je, alimfunulia hilo?
He didn't reveal it to him.
Yeye hakumfunulia hilo.
Who did he love so much and he wanted to tell so bad?
Nani ambaye yeye alimpenda sana naye alitaka kumwambia vibaya mno?
He must love them persons like no other.
Haina budi anawapenda hao watu zaidi ya yeyote yule.
Us.
Sisi alitufunulia hilo sisi, bibi harusi wake.
He revealed it to us. His bride. He waited all these years to reveal it to us.
Alitungojea miaka hii yote ili atufunulie sisi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Oh, bless your heart.
Lo, na hilo limeubariki moyo wako.
Oh, just remain standing.
Lo, lakini tu mmesimama.
How wonderful.
Ni ajabu vipi!
When I started thinking of that, Lord, all the way down through the beginning of time, the people that you love, that great servants of God, all the way down, you kept it a secret.
Nilipoanza kuliwazia hilo Bwana, tangu mwanzo wa wakati, watu wewe unaowapenda, hao watumishi wakuu wa Mungu kote kote kushuka chini. Kuna wakati ambapo ulikuwa na mpango ambao wewe ulitaka kulifanya hilo.
You kept it a secret. You kept it a secret. There was a time and you had a plan that you wanted to.
Ulikuwa na watu uliotaka kuwafanyia jambo hilo, sio watu wote wale, ninyi.
You had a people that you wanted to. Not any people, you. You. He chose you.
Wewe alikuchagua wewe.
He knew you would be here in this end time.
Yeye alijua wewe ungekuwa hapa katika wakati huu wa mwisho.
As we said, he thought of you.
Kama tulivyosema, alikuwaza wewe, nawe ulikuwa mawazoni mwake, ulikuwa wazo, na kisha akalinena, na kisha unakuwa hai.
And you were in his mind. You were a thought. And then he spoke it. And then you become life. And he knew you was going to be here.
Naye alijua ungekuja kuwepo hapa.
Oh, they'll be here in the end time.
Watakuwa hapa katika wakati wa mwisho, watakuwa papa hapa, nami nitawapa ufunuo huo.
They'll be right here. And I'll give them that revelation. I'll let it be revealed to them.
Nitaruhusu hilo lifunuliwe kwao.
No one else will know.
Hakuna mtu mwingine atakayejua.
They'll be persecuted. People make fun of them.
Watateswa, watu watawafanyia mzaha, lakini wao watakuwa na huo ufunuo wa kweli.
But they'll have that true revelation. I saved it for my bride.
Niliutunza kwa ajili ya bibi harusi wangu.
A husband to his bride.
Amina. Mume kwa bibi harusi wake, nataka bibi harusi wake awe na kila kitu kikamilifu.
He wants his bride to have everything perfect. He's away making us a place to live in right now, he said.
Yeye ameondoka, hayupo, akituandalia mahali pa kuishi sasa hivi.
He wants it to be perfect for us.
Alisema nataka pawe pakamilifu kwa ajili yetu.
So he'd give us a wedding present.
Kwa hivyo anatupa zawadi ya harusi, ufunuo wa yeye mwenyewe.
The revelation of himself. How great is that?
Hilo ni kuu jinsi gani?
What is it? It's a revelation.
Ni kitu gani? Ni ufunuo.
A revelation of who?
Ufunuo wa nani?
Of the man on the pulpit?
Wa mtu aliye mimbarani?
No.
La, wa Yesu Kristo katika wakati wa mwisho wa kanisa, akijifunua mwenyewe kama alivyoahidi atafanya.
Of Jesus Christ in the last church age, revealing himself like he promised he would do. We see it. We believe it.
Tunaliona, tunaliamini, ni ufunuo aliokupa Mungu.
It's a revelation that God has given you.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Don't you love the Lord Jesus tonight?
Je, umpendi Bwana Yesu usiku wa leo?
What a time we're going to have.
Tutakuwa na wakati ulioje!
We're fixing to have a wonderful time.
Tunakaribia kuwa na wakati mzuri sana.
We're going to make this the best year yet.
Tutaufanya huu kuwa mwaka bora zaidi.
Oh, he's got great things in store for his bride this year.
Lo, yeye anayo mambo mazuri kwa ajili ya bibi harusi wake mwaka huu.
You know, it's just going to get better and better.
Litazidi tu kuwa zuri zaidi na zaidi, linaweza tu kuwa zuri zaidi na zaidi.
It can only get better and better.
Lakini wakati unapokuwa katika neno linazidi kuwa zuri zaidi na zaidi, kwa sababu yeye anaendelea kujifunua.
But when you're in the Word, it just gets better and better because he keeps revealing himself. Brother Branham says, pray for one thing, pray for more revelation.
Ndugu Branham anasema omba kwa ajili ya jambo moja, omba kwa ajili ya ufunuo zaidi.
First of all, we know we want to be in his perfect will.
Kwanza kabisa tunajua kwamba tunataka kuwa katika mapenzi yake makamilifu.
Lord, I just want to be in your perfect will.
Bwana, nataka tu kuwa katika mapenzi yako makamilifu, haijalishi hilo linawezekanaje.
It don't matter. How can it be? I'm going through these troubles. I'm going through these heartaches.
Ninapitia shida hizi, ninapitia machungu haya ya moyo, ninayo ugonjwa huu.
I'm having these sickness. Lord, it's your perfect will.
Bwana, ni mapenzi yako makamilifu, kwa sababu wewe ni mwana au binti wa Mungu.
Because you're a son or daughter of God. He knows it.
Yeye analijua hilo.
It's your will.
Ni mapenzi yako, yote ni mema.
It's all good.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni mapenzi yake makamilifu ndiyo tunayotaka, lakini anayo mambo mazuri aliyotuandalia.
It's his perfect will we want. But he's got good things in store for us.
Kwa hivyo tutaanza, alisema ufunuo, omba kwa ajili ya ufunuo zaidi.
So we're going to start out, he said, revelation. Pray for more revelation. So let's start with Revelations 1:1.
Kwa hivyo tuanze na Ufunuo 1:1. Hapo ni mahali pazuri pa kuanzia kwa bibi harusi, Ufunuo 1:1.
That's a good starting place for the bride. Revelations 1:1.
Na hapo ndipo tutakapoanza usiku wa leo.
And that's where we're going to start tonight. We're going to go through those church ages.
Tutapitia nyakati hizo za kanisa, na ndipo tutakapofikia kumalizia hizo nyakati za kanisa.
And then when we get down them church ages, let's just go right on into them seals.
Hebu na twende moja kwa moja kwenye hiyo mihuri. Oh! Amina.
Praise the name of the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
You just think you know what he said in hell.
Unawazia tu wajua kile yeye alichosema ndani ya hizo, atakufunulia zaidi.
He's going to reveal more to you. He's the inexhaustible fountain.
Yeye ndiye chemichemi isiyokauka.
There's no end to his revelation.
Hakuna mwisho wa ufunuo wake. Alisema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ni sehemu tu ya gawio, ni sehemu, na umilele hauwezi hata kulifunua hilo.
He said that Holy Spirit was just a portion. It's a portion. And eternity cannot even reveal that. Oh, wonderful.
Lo, ajabu!
It's time for the church to be desperate, to get serious.
Ni wakati wa kanisa kudhikika, wakati wa kumaanisha.
When we say, man, I'm tired of this place.
Tunaposema jamani, nimechoka na mali hapa, nimechoka na mali hapa, tunataka kutoka mahali hapa.
I'm tired of this place. We want to get out of here.
Bwana, chochote tunachopungukiwa, chochote tunachohitaji, hebu na tuchimbe.
Lord, whatever we're lacking, whatever we need, let's dig in. Let's put our roots down.
Jalia tukite mizizi yetu chini, hebu tujifunze, hebu na tuingie katika neno hili.
Let's study. Let's get into this word. Let's get the things that easily beset us away.
Jalia tuyaweke kando mambo yale yanayotuzinga kwa upesi.
Let's dig into this word, Lord.
Jalia tuchimbe katika neno hili Bwana. Ijaze mioyo yetu, akili zetu, nafsi zetu kwa ufunuo.
Fill our hearts, our mind, our souls with revelation. Is that what you want?
Je, hilo ndilo unalotaka?
You got to want it.
Huna budi kulitaka ikiwa unalitaka.
If you want it, Brother Branham says, when that church gets praying, when it gets desperate, God moves on the scene.
Ndugu Branham anasema wakati kanisa hilo linapoomba, linapodhikika, Mungu anakuja jukwaani.
Now you pray, God's give us.
Sasa mmeomba, Mungu tupe,
God's give us.
Mungu tupe.
I pray. Are you the same person you were last year?
Naomba. Je, wewe ni mtu yule yule uliyekuwa mwaka jana?
No.
La.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Now, Satan points out all the failures and mistakes and everything else.
Sasa shetani anaonyesha kushindwa kwetu na makosa na kila kitu kingine, tunajua hilo, lakini wewe una ufunuo huo, unajua wewe ni nani.
We know that. But you got that revelation. You know who you are. Satan can't budge you off that.
Shetani hawezi kukuondoa kwenye hilo, hawezi kunizuia kutoka kwenye hilo.
He can't budge me off that. I know.
Najua, unajua.
You know. Oh, you are the eternal bride of Jesus Christ.
Oh, wewe ni bibi harusi wa milele wa Yesu Kristo.
You were with him in the beginning.
Ulikuwa pamoja naye hapo mwanzo, utakuwa pamoja naye mwisho milele yote.
You're going to be with him in the end throughout eternity. So we're going to start and study this.
Kwa hivyo tutaanza na kujifunza hili na kuanza na sura moja moja na kupitia yote.
And start with 1:1 and go all the way through. And what I would like for us to do is each week is to take, after we hear the message, is during the week, go home and get your church age book or the tablet, whatever you listen to it on.
Na kile ambacho ningependa tufanye ni hiki kila wiki ni kuchukua, baada ya sisi kuusikia ujumbe, ni kwamba katikati ya wiki nendeni nyumbani na uchukue kitabu chako cha nyakati za kanisa au tableti, chochote unachosikilizia unaweza kukisikia, kiko kwenye tableti.
You can hear it. It's on the tablet. It's Mr.
Bwana Scoby ndiye aliyeirekodi.
Scorby is the one that does the voice. Kind of hard for me sometimes to listen to Scorby.
Ni ngumu kwangu wakati mwingine kumsikiliza Scoby, nimezoea sana kumsikia ndugu Branham.
I'm so used to hearing Brother Branham. But however, study it.
Hata hivyo, jifunzeni hicho. Ndugu Branham alisema ya kwamba tunatengeneza kitabu hicho, anasema ili muweze kujisomea, kwa hivyo ili muweze kwenda nyumbani.
Brother Branham said that we're making that book. He says, so you can study it. So you can go home. And he says, listen to it.
Naye anasema kisikilizeni, kisome wewe mwenyewe.
Study it out for yourself. And there's many things that he says on that church age book that's a little different that he says that's on the tape.
Na kuna mambo mengi anayosema kwenye hicho kitabu cha nyakati za kanisa ambacho ni tofauti kidogo na asemayo kwenye kanda. Kwa hivyo katikati ya wiki nataka tuvichukue vitabu hivyo, tupitie katikati ya wiki, kisikilizeni.
So during the week, I want us to take those books, study it all during the week, listen to it. And then we'll come back and we'll go through each one week after week after week, and we'll listen to it.
Kisha tutarudi nasi tutapitia kila mmoja ya nyakati, wiki baada ya wiki baada ya wiki, nasi tutasikiliza.
Amen.
Amina, amina.
Are you looking forward to that?
Je, mnalitazamia hilo?
Oh, praise.
Bwana Yesu, Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
You know, I told the brothers back there, and I am really sorry to keep you so long.
Unajua, niliwaambia kina ndugu kule nyuma, nami nasikitika sana kuwaweka ninyi kwa muda mrefu.
And tonight, I know that services I prayed about with communions, a lot of times the Lord will be a little bit shorter service, and it's a long tape, and then with communion and that.
Ndipo usiku wa leo, najua ibada hizo nilimwomba Bwana kwa ajili ya ushirika. Mara nyingi itakuwa ibada fupi kidogo, nayo ni kanda ndefu, na kisha kwa ushirika na hilo, lakini hatuna la kufanya zaidi ya kufanya hili papa hapa.
But we have nothing greater to do than to do this right here.
Nami naomba tu Bwana awabariki kwa hilo, awalinde.
And I just pray the Lord blesses you for it.
Be with you. We are going to omit the foot washing service tonight.
Tutaacha ibada ya kutawadhana miguu usiku wa leo. Mtaona ndugu Branham akilisema hilo hapa kwenye kanda usiku wa leo, mtalisikia.
You see Brother Branham says it here on tape tonight. You hear it. So I like doing exactly what he says to do.
Kwa hivyo napenda kufanya kile hasa yeye anachosema tufanye.
People say, that's weird. Not to us, it ain't.
Watu wanasema hilo ni la kushangaza, sio kwetu sisi, sivyo?
It's word.
Amina, amina.
Amen. But in the scripture, Brother Branham quickly, he comes in the Revelation, he says, blessed are those that hear and that they read.
Lakini katika maandiko ndugu Branham anakuja upesi katika Ufunuo, yeye anasema heri wale wanaosikia na wasomao.
And he explains it.
Naye analielezea, anasema vema, ni kwamba hapo zamani walikuwa hawajui, wengi walikuwa hawajui kusoma, hawakujua jinsi ya kulifanya hilo, hivyo wanasikiliza hilo.
He said, well, it was that in the old times that they didn't know, many didn't know how to read. They didn't know how to do it, but they listened to it, and John was listening to it.
Naye Yohana alikuwa analisikiliza hilo, naamini hilo lina maana nyingine pia.
I believe it has another meaning too.
Anasema ujumbe huu, neno hili lina maana ambatani, kwa hivyo hatuko hata tutasikiliza, mtalisoma, halafu mtaenda nyumbani ukalisome hilo na kujifunza hilo.
He says this message, this word has lots of compound meanings. So we're not even, we're going to hear it, you're going to read it, and then you're going to go home and read it and study it.
Kwa hiyo tunaweza kusema leo maandiko haya yametimia.
So we can say, this day, this scripture is fulfilled. Hey.
Amina, amina.
Amen. Our God can do anything, anywhere, anytime.
Mungu wetu anaweza kufanya lolote, mahali popote, wakati wowote.
Amen. Let us bow our heads.
Amina. Hebu tuvinamishe vichwa vyetu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Truly, He's wonderful.
Hakika yeye ni wa ajabu.
Our God can do
Mungu wetu anaweza kufanya lolote, mahali popote, wakati wowote.
God can
Mungu anaweza kukufanyia lolote.
anything for you. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu anaweza, Mungu anaweza kufanya lolote, mahali popote na wakati wowote.
God can do, our God can yes, anytime God can
Mungu anaweza kukufanyia lolote.
anything
Yeye ni Alfa, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu anaweza kukufanyia lolote.
God can anything Father,
Baba, tunakupenda Bwana.
we love you, Lord. We're just at a loss of words in our vocabulary to express to you our love to you and that we appreciate you so much, Lord, and how great thou art, Lord.
Tumekosa maneno tu katika msamiati wetu wa kukueleza upendo wetu kwako, na kwamba tunakushukuru sana Bwana, na jinsi wewe ulivyo mkuu Bwana. Tunayo furaha sana kuwa hapa katika uwepo wako Bwana,
We're so happy to be here in your presence, Lord, to worship you, to pour our heart out before you, Lord, and to get still and to get quiet, to hear your voice speak to us.
ili kukuabudu, ili kuimimina mioyo yetu mbele zako Bwana, na kutulia na kunyamaza ili kusikia sauti yako ukinena nasi Bwana.
And Lord, we're under great expectation because we know we're in your presence and we know we're going to hear your voice.
Tuko chini ya matarajio makubwa kwa sababu tunajua tuko mbele zako, nasi tunajua tutaisikia sauti yako. Na Bwana, tunawazia tu kama vile ndugu yetu Joseph alivyotusii na kunena nasi, ni kutukumbusha kukaa katika neno hili,
And Lord, we just thinking about, as our brother Joseph has exhorted us and spoke to us, is that to remind us to stay put, to stay in this word, to stay with this message, that this message is absolutely our absolute.
kukaa na ujumbe huu, kwamba ujumbe huu hakika ni yakini yetu, hauna kosa lolote,
It is without any error. It's perfect.
ni mkamilifu.
It's thus saith the Lord.
Ni Bwana asema hivi, ni kila kitu kwetu sisi, ni ufunuo wa Yesu Kristo.
It's everything to us. It's the revelation of Jesus Christ. And Lord, we're so happy, Lord, to follow that.
Na Bwana, tunayo furaha sana Bwana kulifuata hilo. Na Bwana, tumechangamshwa sana Bwana, tunaripuka tu Bwana kwa furaha Bwana mioyoni mwetu, nasi tunalikubali kama uongozi wa Roho Mtakatifu kutuongoza katika nyakati hizi za kanisa na kwenye ile mihuri saba na kadhalika.
And Lord, we're so excited. Lord, we're just busting, Lord, with joy, Lord, in our heart. And we accept it as the leadership of the Holy Spirit to lead us into these church ages and to the seven seals and so forth. We're just with great expectations ready to hear it, Lord.
Tuko tu na matarajio makubwa tayari kulisikia hilo Bwana.
Thank you for it, Lord.
Asante kwa hilo Bwana.
I'm just so happy, Lord.
Tunayo furaha sana Bwana.
I'm thinking about the people that are streaming in, Lord.
Ninawazia kuhusu watu wanaosikiliza kwa simu muda huu Bwana.
They're your bride.
Wao ni bibi harusi wako popote walipo ulimwenguni kote Bwana.
Wherever they are around the world. Lord, we're happy to be identified, to stream in as a bride united around the world.
Tunayo furaha kujitambulisha na huo mfumo wa mawasiliano ya simu kama bibi harusi walioungana ulimwenguni kote Bwana, kama watu au kukusanyika kuzunguka ujumbe huu, kushikamana pamoja ili kuisikia sauti hiyo, watu walioungana pamoja chini ya neno hili.
Lord, as a people, Lord, to gather around this message, to cling together, to hear that voice, united people under this word. Thank you for it, Lord.
Asante kwa hilo Bwana, tunayo furaha kwa jambo hilo.
We're happy for it. Bless and be with them, Lord. And for this service, Lord, tonight, we commit ourselves to you.
Wabariki Bwana, na kwa ajili ya ibada hii Bwana, usiku wa leo tunajikabidhi wenyewe kwako.
I was thinking as Joshua told the people to sanctify themselves because they were crossing Jordan.
Nilikuwa nikiwazia wakati Yoshua alipowaambia watu wajitakase kwa sababu walikuwa wakienda kuivuka Yordani.
I was just thinking, Lord,
Nilikuwa tu nawazia Bwana, tunataka tu kuiweka mioyo yetu yote, kila kitu tulicho juu ya madhabahu yako Bwana,
we just want to just place our whole heart, everything that we are, upon your altar, Lord, and that you would just strip us of everything, Lord,
na kwamba utatuvua kila kitu Bwana, ili uweze kupenyeza tu na kutawala katika utu wetu, katika maisha yetu,
that you could just permeate and have the preeminence in our beings and our lives, that when people see us, that it's a reflection of Jesus Christ.
kwamba wakati watu wanapotuona iwe ni uakisi wa Yesu Kristo.
Lord, that we could be so yielded to you that we wouldn't even know what we said, but it would be you speaking to us through us and living out through us, Lord.
Bwana, ili tuweze kujitoa kwako kweli kweli, hata tusijue tulilosema, lakini ingekuwa wewe ukinena nasi kupitia sisi na kuishi kwa kupitia sisi Bwana.
And that's our desire.
Na hiyo ndiyo shauku yetu Bwana.
Lord, we've got to get ready.
Hatuna budi kujitayarisha, hatuna budi kuchimba, kuweza kudhikika na kujikabidhi kabisa mikononi mwako Bwana, ili kuacha kila kitu kiende na kujikabidhi tu kabisa kwako.
We've got to get desperate and to just yield ourselves completely into your hands, Lord, to let everything go and just totally be yielded to you.
Ninajua kwamba ninahitaji hilo Bwana,
I know that I need it, Lord.
na Bwana utusaidie tu kulivuta hilo Bwana.
And Lord, just help us to draw that. Lord, we want to be ready.
Tunataka kuwa tayari.
You're coming for a perfect church, a bride without spot or wrinkle.
Unakuja kulichukua kanisa lililo kamilifu, bibi harusi asiye na waa wala kunyanzi.
And I was thinking, Lord, that many times that we say and that we're waiting on the resurrection and so forth, but I got to hearing what Brother Branham said.
Nami nilikuwa nikiwazia Bwana kwamba mara nyingi tunasema na kwamba tunaungojea ule ufufuo na kadhalika, lakini imenibidi kusikia yale ndugu Branham aliyosema.
He says, they're waiting on us.
Anasema wao wanatusubiri sisi, inatubidi tujiweke tayari.
We've got to get ready. Help us, Lord, to dig into this series, Lord, and study it, as our brother Joseph has said, to hear it, to pray, and to get everything out of the way.
Tusaidie Bwana, tuchimbe mfululizo huu Bwana na kujifunza huo, kama jinsi ndugu Joseph amesema, tusikie, tuombe na kuondoa kila kitu njiani.
Help us, Lord.
Tusaidie Bwana, tunahitaji hilo.
We need it.
Na Bwana, nataka tu kukushukuru sana kwa ajili ya yale mapumziko, tukijitenga mbali kama vile Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, hebuni tujitenge na tukapumzike kidogo.
And Lord, I just want to thank you so much for the rest, to get away, as Jesus said to his disciples, let's get away and rest for a while. And how your prophet, he got away to rest, Lord.
Na jinsi nabii wako alivyoenda kupumzika Bwana, aliuhitaji muda huo.
He needed that time. And Lord, we all need that time.
Na Bwana, sote tunauhitaji wakati huo, nasi tunakushukuru tu kwa ajili ya hilo Bwana.
And we just thank you for it, Lord. Lord, we just love you.
Bwana, tunakupenda tu, nasi tunakukabidhi mahitaji haya.
We commit these requests to you. We thank you for encouraging us, that you care for us, and that you're ready to do anything.
Tunakushukuru kwa kututia moyo kwamba unatujali na kwamba uko tayari kufanya lolote sawasawa na neno lako.
You, according to your word, you'll do anything for us, Lord, according to that word.
Utatufanyia lolote Bwana sawasawa na neno hilo.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana, ubarikiwe na uwe pamoja nasi sasa, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba, amina.
Bless and be with us now. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Our God can do anything, anywhere, anytime.
Mungu anaweza kufanya lolote mahali popote na wakati wowote.
God
Mungu anaweza kukufanyia lolote.
anything He
Yeye ni Alfa, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho.
the beginning and the end. Our God can
Mungu anaweza kukufanyia lolote.
anything.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.